Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama za maisha na visa vya kweli huanzia. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe sasa na uwe sehemu ya safari hii ya kipekee.
Baada ya Amani kupata mwongozo kutoka kwa yule mzee wa kivuli, Amani alianza safari ya mwisho kuelekea bonde la upofu, sehemu kati ya uhai na wafu, mahali ambapo sauti huzungumza bila miili na wanyama hukimbia bila miguu. Safari ilikuwa ya kutisha. Alipofika bonde hilo, anga lilikuwa la rangi ya samawati iliyokufa. Hakukuwa na jua wala mwezi. Kila hatua aliyopiga, ardhi ililia kama mtu anayeteseka. Mara ghafla, mawingu meusi yalijikusanya na mbele yake alijitokeza baba yake Sadiki, akiwa kivuli kisicho na mwili, macho yake akiwa mekundu lakini ya huzuni. Sadiki alisema kwa sauti ya utulivu, "Mwanangu, sikutarajia kukuona hapa. Nilijitoa ili uishi bila mzigo wa agano hili. Kwa nini umefuata kivuli badala ya mwangaza?" Amani alilia, "Baba, siwezi kuishi bila kujua ukweli. Wewe ndio sababu ya mimi kuwa na nguvu hizi. Sitaki nguvu bila familia, sitaki uzima wa pekee." Sadiki akamtazama kwa macho ya huruma. "Lakini kama utanitoa kwenye kivuli hiki, wewe utasahau kila kitu ulichojifunza. Utakuwa binadamu wa kawaida, bila nguvu, bila miujiza. Dunia haitakutambua kama mlinzi tena." Amani akasema kwa sauti thabiti, "Hiyo ni sawa. Ni heri nipoteze nguvu zote kuliko kupoteza familia yangu." Sadiki akatabasamu polepole. Kisha bonde lote lilianza kutikisika. Viumbe weusi waliokuwa wakimzunguka Sadiki walilia kwa sauti ya maumivu. Kwa mara ya kwanza, Sadiki alipata mwili wake tena. Akamkumbatia mwanaye kwa nguvu. Lakini wakati huo huo, sauti kubwa ya kiza ilisema, "Kwa kurudisha mwanga kwenye dunia, laana haitatoweka bali itahamia mahali pengine. Dunia ya binadamu itaendelea kuteseka ikiwa watu wataendelea kuwa wachoyo, binafsi na wenye chuki." Ghafla, mwanga mkali ukashuka kutoka juu na bonde la upofu likamezwa na ukimya. Sadiki na Amani walijikuta wamerudishwa Kigoma, kwenye kijiji cha Kafuba. Watu wote walishangaa kuwaona wakiwa wazima. Lakini hakukuwa tena na nguvu za ajabu kwa Amani. Alikuwa mvulana wa kawaida mwenye tabasamu la kweli, lakini bila miujiza. Sadiki alianza maisha mapya kama mkulima wa kawaida, akimlea mwanaye kwa upendo na maadili bora. Alifundisha vijana wa kijiji kuhusu kujitolea, kusamehe na kuishi kwa wema hata kama dunia ni ya giza. Siku moja, walipokuwa wamesimama kwenye kilima cha kijiji, Amani aliuliza, "Baba, je, giza litakuja tena?" Sadiki akamjibu kwa upole, "Giza huja kila siku mwanangu, lakini linapokuja ni wajibu wetu kuwasha mwanga." Wote walitabasamu, huku jua likitua polepole likiwaacha kwenye mwangaza wa matumaini. Lakini mbali, kwenye msitu wa milima ya Gungu, kivuli kipya kilianza kuchipuka, ishara kwamba vita ya mwanga na giza haijawahi kuisha. Hadithi hii inaonyesha mafunzo muhimu kwa jamii yetu. Moja, mapenzi ya kweli ni kujitoa. Sadiki alijitoa maisha yake kwa ajili ya mwanaye. Hili linatufundisha kuwa upendo wa kweli si maneno, bali vitendo. Tujifunze kujitoa kwa wenzetu bila kutegemea malipo. Pili, uchawi na tamaa ya mali ni sumu ya familia. Familia ya Rehema walimwangamiza mtoto wao kwa tamaa ya mali na urithi. Tujifunze kwa pesa na mali havitakwi kuvunja undugu wala kuharibu maisha ya wengine. Tatu, msamaha na uvumilivu ni silaha kubwa dhidi ya giza. Amani aliamua kusamehe, akaacha nguvu zake za kiroho ili aishi maisha ya kawaida yenye amani. Ulimwengu hauhitaji watu wenye nguvu, bali wenye mioyo safi. Nne, hakuna mtu asiye na thamani. Sadiki alikuwa anakataliwa, anateswa au anaachwa peke yake, lakini akawa shujaa wa kweli wa familia yake. Usimdharau mtu kwa muonekano au hali yake ya maisha. Hujui kesho atakuwa nani. Tano, tujiepushe na mabaya. Uchawi, chuki, Fitina na dhuluma havijawahi kumletea mtu amani ya kweli. Tusikimbilie njia za katu kupata mali au daraja. Ni heri kupata kidogo kwa jasho halali kuliko kupata vingi kwa njia ya giza. Katika maisha haya unaweza kudharauliwa, kuteswa au kuachwa peke yako. Lakini unapobaki na moyo msafi, mwishowe utashinda. Upendo, kusamehe na kujitoa kwa wenzako ni zawadi kubwa zaidi ya nguvu yoyote ya kiwajawaja au mali ya dunia. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa simulizi yetu mpaka tamati. Natumaini umejifunza mengi. Endelea kufuatilia simulizi zetu na hadithi kupitia chaneli yetu hii. Bila nyinyi hakuna sisi. Support kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu Typhoon Film TZ.